JukwaaLaMichezo.
Na asubuhi njema mwanamichezo, niko na imani ya kwamba popote ulipo umeamka salama. Karibu tuangazie yaliyomo. Naitwa Beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi. Tukianza na masuala ya mchezo wa riadha ni kwamba bingwa ulimwengu kwa vijana chini ya umri wa miaka 20 mbio za mita 5000, nazungumzia Beatrice Jebet, hajakata tamaa ya kuwakilisha nchi katika mbio za Olimpiki licha ya kalenda mashindano hayo kuvurugwa na janga la COVID-19. Kabla ya kuahirishwa kwa mashindano hayo ambayo yangeanza mwezi ujao hadi mwaka ujao, Jebet alikuwa mmoja wapo wanariadha chipukizi waliokuwa wakiwania tiketi ya kupeperusha bendera ya taifa. Chebet aidha alikuwa amefuzu kwa timu ya taifa tayari kwa mbio za nyika barani Afrika, mbio ambazo zingeandaliwa nchini Togo mwezi Aprili, lakini korona ikasambaratisha kabisa mipango yake.
The beginning of this year nilianza season yangu vizuri. Nilikuwa nimeenda cross country, nilikuwa Spain, nilikimbia two races in Elgoibar na Sevilla, alafu nikakuja national cross country yenye walikuwa na select team kwenda Togo, nika qualify but haikuweza kumake cause pandemic ya corona ile venye ilitokea, everything ika collapse. Nilikuwa nime prepare mind yangu kwa this year on July, August hapo nitakuwa nimeanza ku sharpen kabisa mambo na Olympics, but vile corona ilitokea Olympics wakapost, mbio mingi zikatolewa.
Hata hivyo, licha ya changamoto hizo, Totosho huyo amesema kwamba mafanikio yake katika timu ya chipukizi sasa ni historia, akitaka kuandika nyingine mpya katika timu kuu.
I was still young, nilikuwa bado mdogo, nilikuwa nikigraduate kutoka junior. Saa naona the more niko nyumbani saa hii napiga mazoezi ya promotion ya senior. Saa naona advice yenye kocha ananipea, training yenye atanipea, najua ninakuja na full swing. Nikifika senior next year nitakuwa nimejua tactics mingi na perseverance, nitakuwa nimejua kuvumilia zaidi kuliko nikiwa junior.
Na tusonge mbele mwanamichezo, katika taarifa zingine kwamba huku serikali ya Jubilee ikiendelea mikakati yake kuhakikisha kwamba nyuga za kisasa zilizoahidiwa katika kampeni yake zinajengwa na kukarabatiwa, kaunti ya Trans Nzoia hivi karibuni huenda ikapata uwanja mzuri wa kuchezea na kufanyia mazoezi. Uwanja huo umo mjini Kitale na unakarabatiwa na mwekezaji wa kibinafsi Ndura Kaiburi aliyekuwa mwanariadha enzi zake, ambaye kufeli kwa taaluma yake wakati huo baada ya kukosa uungwaji mkono kikamilifu ndicho chanzo kilichomfanya kuunda uwanja huo ili ainue talanta katika eneo hilo.
Nilikuwa nakimbia, ukishinda unapewa kitu kama sahani, karaya, kikombe. Hiyo unapelekea bibi yako na maneno inakuishia hapo. Sasa nimekuwa nikifikiria sana vile hao wajukuu wanaweza shughulikiwa. Kwa hiyo sasa wanakaa tu namna hiyo na kipawa kama hiki cha kukimbia na nini, isiposhughulikiwa wakati ufaao inakwisha.
Huku mwanamichezo ukarabati wa uwanja huo ukipiga hatua kubwa, ambapo kufikia sasa wanamichezo wanaendelea kutumia uwanja huo. Kaiburi aliye katika miaka yake ya 70 ameitaka serikali kuweka mbali ama kutupilia mbali masuala ya ufisadi endapo inataka kutimiza ahadi yake ya viwanja kwa wananchi wa Kenya.
Lakini si ati nimetumia mamilioni nyingi sana, ni vile tu nimechunga pesa. Mimi naona hapa nikimaliza nitakuwa nimemaliza, kama nitajenga saa ingine pavilion ndio inaweza kuwa kitu kama 30 million. Watapewa pesa na national government, county government, wajenge ma stadium. Tafadhali wasikule hiyo pesa, hata kama hao ni nini. Hata fisi aliumbwa na Mungu akiwa mlafi sana, lakini hajawahi kula mtoto yake. Tutawafanya wawe milionea na wakuja wabadilishe maisha yao na maisha ya jamii zao.
Na bila shaka ndivyo mambo yalivyo. Tukimalizia malizia mambo mwanamichezo ni kwamba klabu ya Barcelona imethibitisha kusajiliwa kwa kiungo Juventus Mwite Miralem Pjanic kwa mkataba wa miaka 4 kwa kima cha euro milioni 60 sawa na nyongeza euro milioni 5. Timu hiyo ya Catalonia vile vile imefichua kwamba mchezaji huyo alikuwa na bei ya kununuliwa ya pauni milioni 400. Pjanic anatarajiwa kusalia Turin hadi mwishoni mwa msimu wa mwaka 2019-2020. Dili hiyo inajiri muda mchache baada ya Barca kutangaza kumpiga bei kiungo Arthur Melo kwa miamba hao wa Italy. Saa 2:30 wakati mwingine wa kupashana liomo viwanjani. Jina langu ni Geoffrey Mwamburi, beki wa kupanda na kushuka.
JukwaaLaMichezo.